Nowadays nimekuwa mara kwa mara nikiweka Instagram watu waweze kuniuliza maswali, niweze kuwapatia majibu kwa lengo tu la kuweza kushare knowledge na watu wengi waweze kupata hizi information ambazo sio rahisi kila mtu kuweza kuzipata hapa kwenye internet. Na this week niliweka watu waweze kuniuliza maswali, nilipokea maswali mengi sana, ila nimesema baadhi ya maswali niweze kuyajibu kwa kupitia hii video ili niweze kushare knowledge hii kwa upana zaidi. Na mojawapo ya swali, kuna mtu hapa anauliza kwamba naomba nisuggestie broker, anataka nimfanyie recommendation ya broker yeye kwenda kutumia anapoenda kufanya trading zake kwenye financial market. Sasa hili ni mojawapo ya swali ambalo na hii even nimelichagua hapa kwa sababu ni very very common kuulizwa. Yaani haipiti wiki, siku tatu lazima mtu aje akuulize hili swali kwamba hebu naomba nirecommendie broker, au hivi wewe unatumia broker gani ili na mimi nikamtumie huyo. Of course ni kitu ambacho mara zote huwa nikiwapa majibu ambayo ni the same, na majibu haya ni bora niweke hapa public na ni bora niweze kukuelezea details ambazo zitakuwa ni za msingi, nielewe kwamba hautotoka hapa kwenye hii video uende ukamuulize mtu mwingine mahali kwamba broker gani unarecomendia ili na mimi niweze kwenda kutrade naye, kwa sababu utakuwa unajua namna gani wewe kwenda kuchagua broker mwenyewe bila kupata recommendation kutoka kwa mtu yoyote. Sasa kitu cha kwanza ambacho huwa naambia watu mara zote ni kwamba kama tu hata kuchagua broker haujaweza, sikushauri hata uende ukafund pesa zako kwenye market, sababu ni guarantee utaenda kupoteza. Hakuna any profitable trader ambaye atamtafuta mtu amwambie unatumia broker gani na mimi nikamtumie huyo, amwambie nirecommendie broker. Profitable trader hawezi kufanya hivyo, kwa sababu mpaka mtu afike kwenye level ya kuwa profitable, automatic wewe tayari unajua hivi vitu, kwa sababu hivi ni very basic. Yani hata mtu anatakiwa akianza trading this week, by the end of the week awe anajua ni namna gani ya kuchagua a reputable and good broker. Sasa kitu ambacho kinafanya mimi nimwambie mtu inabidi ujue kuchagua broker wewe, na kama haujui kuchagua broker, probably hiyo pesa unaenda kufund sokoni, unaenda tu kutupa your hard earned money. Ni kwamba cha kwanza ukienda kwa mtu akurecommendie broker, 99% of people watakurecomendia broker sio kwa sababu huyo broker ni mzuri, bali kwa sababu kuna maslahi fulani ambayo anayapata kwa huyo broker. Haya maslahi yanawezekana either kama hajafika kwenye zile level kubwa sana, atakuwa analipwa commission, kwamba atakuwa anaambiwa na broker, bwana, ukileta mtu akawa na trade kwangu, either kwa kumpa link au kwa kufanya second of recommendation, nitakuwa nakulipa labda $7 kwa lot atakazokuwa na trade au $15, it depend na makubaliano yake na broker. Lakini pia mwingine anaambiwa ukileta mtu akadeposit X amount of money, utakuwa unachukua kiasi hichi endapo akipoteza. Au wengine wanakuwa na vyote, commission pamoja na pesa ambayo ukipoteza itagawana na broker. Kwa at the end of the day, hata kama anajua kuna broker fulani yuko ni mzuri kuliko huyu ambaye mimi ninafanya naye kazi, hawezi kwenda kumrecommend broker ambaye hapati chochote. Na hapa ndo conflict of interest kubwa ambapo inaingia, kwamba wewe unataka broker ambaye atakuwa ni mzuri kwenye trading career yako, lakini mtu mwingine anakurecomendia broker kwa sababu atapata commission au a certain reward pale ambapo utaenda kutrade na huyo broker. Kwa hiyo kama tabia yako ni kwenda kuuliza huyu huyu huyu, jua kabisa kwamba kila ambaye atakujibu atakujibu kutokana na kwamba kuna maslahi fulani atayapata kulingana na hayo majibu. Hawezi akawa anafanya kazi na broker X akakusuggestia broker Y kwa sababu ni mzuri. Ndio maana unakuta mwisho wa siku mentor alikuwa anafanya kazi na broker A, akahama, ameshindana biashara na huyo broker, akaenda kwa broker B, ametoka akaenda kwa broker C. Kila wakati akisign na broker mwingine anajua kuambia huyu ndio the best, huyu ndio the best, huyu ndio the best. Akienda siku nyingine kwa broker mwingine atakwambia huyu ndio the best. Lakini kiuhalisia sio kwamba broker ni the best. Kiuhalisia ni kwamba ameenda sehemu ambapo either analipwa vizuri, lakini pia majority of these brokers wakija huku Africa wanakuwa na KPI zao, tunaita key performance indicator. Anakuwa anajua bwana, mimi nikienda Tanzania hii ni kamate soko, natakiwa niwe na wateja wangapi. Kwa hiyo akishafikisha hizo Performance ambazo alikuwa anazitegemea, anakuwa haoni kama kuna haja kubwa sana ya kuendelea kuweka ukaribu na hawa mentors ambao wanafanya nao kazi ya kuvuta watu kwenye hizi brokerage. Kwa hiyo anaamua kuwapiga chini. Kwa mentor inabidi akatafute mtu mwingine ambaye atamconnect labda kwa broker au atafute agent wa broker ili aweze kupata deal nyingine, aweze kuendelea kurecommend watu, kwa sababu unakuta hicho ndio kitu ambacho ameamua kufanya kwa maisha yake ya hii industry, na hiyo ndio muona ndio njia sahihi ya kuleta impact kwa watu wengine, which sio sahihi actually, kwa sababu all these brokers ambao unaona wanakuja Afrika, lengo lao kubwa ni kupata pesa yako, na 90% na zaidi ya hawa brokers at the end of the day wanataka wewe upoteze pesa yako ili wao wafaidike. Watakupa maneno matamu kama ambavyo Profim ilikuwa inapa maneno matamu watu mwanzo kwamba tunakupa capital yetu ni real money, ukitrade sana ndio sisi tutapata hizi gain. Unajua sisi tuna benefit ukiwa una trade lot size mara kwa mara, wewe ukiwa consistent ndio sisi pia tuna make profits on commission na hivi vitu vyote, lakini all these are just BS. Hakuna chochote ambacho ni uhalisia. Uhalisia ni kwamba wewe ukipoteza kwao ni sherehe. Mpaka mimi nafikia ya kurekodi hii video na kupick hili swali kuwa swali la kwanza kwenye maswali yote ambayo nimeyaona hapa, ni kwa sababu kuna mtu trading career yake iliharibika baada tu ya kuuliza swali la kwamba unatumia broker gani au unarekomendia broker gani, kwa sababu aliambiwa listen, deposit pesa kwa broker yetu, chukua link hii hapa, njoo tutakufundisha bure. Akaenda akafundishwa vitu ambavyo at the end of the day goal ni yeye apoteze. At the end of the day ni vitu ambavyo atachukua muda mrefu sana kuweza kuviunlearn, kiasi kwamba anachukua miezi 6, mwaka na miaka kuweza kustruggle na kuto kupata any profits. Na hapa kwenye hii video tunaenda kwenye second part, ambayo hii second part ni ya wewe kuweza kujua namna gani utaweza kuchagua broker mwenyewe bila kwenda kumuuliza mtu yoyote kwamba ni broker gani nitumie, au bila kuja kukamatwa na mtu sababu kuna a certain thing ana kuprovide for free ili ukatumie broker yake. Sisemi hivi nikimaanisha kwamba affiliate marketing kitu kibaya, lakini what happened ni kwamba hawa broker na hawa mentors ambao wanafanya hizi affiliate markets wanafika kwenye stage ambayo wanafanya any means ili tu waweze kupata hiyo deposit kwenye akaunti yako. Inafika kwenye stage mentor anajua kabisa kwamba huyu mtu sio competent trader, huyu mtu hawezi kugenerate pesa sokoni, ila anakushawishi ufungue akaunti, anakushawishi uweze kudeposit pesa, akikuaminisha kwamba nitakupa signal, akiwa anajua kwamba signal ni kitu ambacho hauwezi ukapata matokeo chanya. Anakuaminisha kwamba mimi ukideposit to this amount of money nitakufundisha, akiwa anajua kwamba ukideposit at the end of the day hautokaa mwezi hauja trade, utatafuta tu namna au utakutwa na emotions, utaamua kuexecute position sokoni na utapoteza. Kwa hiyo hapa ndo tatizo kubwa ambapo linakuja, na hapa ndio sababu kuna nchi even wakazuia kabisa swala la broker na mentor kuweza kufanya collaboration ya kutafuta watu waje wa deposit kwenye broker, kwa sababu walishajua kabisa kwamba hiki ni kitu ambacho directly kinaenda kufanya watu wengi waweze kupoteza pesa zao kwenye financial market kwa kupewa taarifa ambazo sio sahihi na kwa kushawishiwa waweze kudeposit kwa hawa brokers. Sasa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifahamu pale ambapo unaenda kuchagua a good broker, cha kwanza ni kufanya research kwenye hii search engine uweze kupata list ya brokers, na a lot of good brokers even hawajitangazi sana, ila ukienda kwenye hizi search engine uka search labda 20 brokers ambao wana operate Africa, utakutana na listi kubwa sana ya broker. Kuna broker tutakutana pale kwamba huyu ndio the best broker ambaye yupo Africa au yupo Tanzania, lakini zile ni articles tu ambazo broker wenyewe wanazipublish kwa lengo la kupata kurank vizuri kwenye hizi search engine, tunaita search engine optimization. Kwa hiyo hiyo isikufanye ujue kwamba huyu ndio broker mzuri, sababu nimemkuta amerank wa kwanza kwenye Google au kwenye Chrome au kwenye search engine yoyote ambayo utaenda kusearch. Kwa hiyo ukienda kwenye search engine, kitu cha kwanza iwe ni kupata a good list ya brokers. Then from then utaanza kufanyia uchambuzi broker mmoja baada ya broker mwingine. I know it can sound like this is boring process, bora tu nipate mtu aniambie Kwamba huyu ndio broker X nikatumie, lakini uhalisia ni kwamba hapa ndio watu wengi ambapo wanaanza kutafuta shortcut. Yaani hatujafika hata kwenye kujifunza, hatujafika hata kwenye kufanya backtesting, hatujafika hata kwenye vitu ambavyo vinakuhitaji effort kubwa zaidi, ila umeshaanza kufeel like this is a boring process. Forex haihitaji hivyo, na kama hapa tuna feel hii ni process ya kuchosha, probably forex is not for you, sababu inakuhitaji passion kubwa sana mpaka uweze kuwa profitable and consistent trader. Nguvu ambayo inahitajika sio kama hii ambayo unaiona watu wanaelezea huku kwenye social media. Unamwona mtu yuko beach na laptop anatengeneza pesa. It is not in that way. Kwa hiyo ukishapata majina ya hawa broker kwa lengo kwenda kuwafanyia research mwenyewe, zipo njia nyingi za kufanya research. Zamani kidogo ilikuwa tunaenda kwenye social media zao, mtu aweze kuona opinions za watu wengine juu yao, labda kwenye comment wanasema vipi, lakini nowadays wana monitor na kufilter comments ambazo sio nzuri kwa ukaribu. Even social media kama Instagram wana namna ya kufilter keywords kwa mtu akicomment zisitokee, lakini hata kama utacomment keyword ambayo itatokea hawatoipenda, basi wataidelete as soon as possible. Kwa hiyo huwa tunaenda kuangalia hizi review tuweze kuona watu wengine wanasemaje juu ya hii broker kwenye review sites, ambako hapa most of time huwa tunatumia Trustpilot. Sasa uzuri wa Trustpilot ni kwamba mtu akiandika review, broker hawezi kwenda pale na kuifuta unless huyo mtu akaamue kufuta mwenyewe. Kwa hiyo broker unakuta sana sana ataenda tu pale na kujaribu kujibu hivyo, au wengine hata wanaweza asijibu kabisa, kukuta kwamba ni review ambayo ni very tough kwa upande wake wa kibiashara. Ila pia ukienda kwenye Trustpilot hapa ni the same, even Prop Firm tunafanya kitu the same, kwamba sio kwamba kila broker ambao utakutana na review mbaya ni broker mbaya, kwa sababu hizi review mbaya, sometimes reviews zinakuja kutoka kwa toxic clients. Kuna wale clients ambao hata wafanyie nini lazima wataandika a bad review, lakini pia sometimes kuna review ambazo zinakuja na technical issue ambayo ilitokea mara moja tu, ila sometimes kuna review ambazo zinakuja from competitors. Unakuta mtu tu somewhere ni competitor wa hii biashara ya broker X anaamua kuandika review. Kwa hiyo lazima uwe very sensitive na ujue unatafuta review gani specifically. Kama mimi review ambazo naziangalia ni review ambazo zinahusisha trading environment. Unakuta labda broker ana trading environment ambayo sio nzuri, either ana charges ambazo ziko high, either anafanya manipulation za candlestick na vitu vingine kama hivyo. Au unakuta sometimes broker 2 days haoperate, anakuambia ana technical issues and things like that. Lakini pia kitu cha pili ambacho unakiangalia sana ni swala la pesa, security ya pesa. Wapo broker unasikia tena kama kuna broker unakuta wanakuwa hyped sana huku Afrika. Mimi hata nimeshakutana na kesi zao nyingi, mtu anaweka pesa, zipo sheria, unaambiwa hauruhusiwi ku withdraw less than what you have deposited. Sasa mimi nimedeposit dola 10,000, nimetrade, nimepata hasara imekuwa 9,500. Kwa nini usiniruhusu withdraw 9,500 yangu nikajaribu labda biashara nyingine, nimeshaona trading labda is not for me? Kwa unakuta hivi ni vitu ambavyo mtu atakiwa uviangalie kwa umakini sana. Broker mwingine unakuta anakuambia kwamba umedeposit pesa ili ufanye withdraw inabidi utrade this quantity. Broker mwingine unakuta ukideposit kwa njia hii, kutoa kwa njia nyingine labda mpaka ukae miezi 6. Sasa unakuta broker ana introduce payment method X, baada ya wiki hiyo payment method haipo. Withdraw pesa yako kwa uharaka kama unaitaka inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa ukienda kule Trustpilot lazima pay attention to details. Broker mwingine unakuta customer support. Broker unakuta mtu una text leo unajibiwa baada ya siku 3, siku 4, au unajibiwa na robot. Kama mtu na kesi yako ambayo ni serious unakuta inashindwa kutatuliwa. And hapa hatuongelei tu kwamba biashara, hapa tunaongelea umuhimu wa kulinda pesa yako. Hapo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Tukiacha kwenye upande wa Trustpilot kwenye sehemu ya kufanya research, kitu kingine ni kwamba mtu uweze tu kudeposit a small amount of money ambayo unasema kwamba nitatest withdraw, deposit, trading environment, swap, commission, spread and all these charges, ujue zinaenda vipi. Kwa hiyo hiyo inasaidia sana, kwa sababu nimeshakutana na cases kwamba Mtu amedeposit a lot of money kwa broker, alafu broker anamzuia kutoa kutokana na factor fulani fulani. Unakuta mtu amedeposit a lot of money kwa broker, alafu ndo anagundua kuna factor XYZ ambazo zinamlimit kwenye vitu vingi. Kwa hiyo lazima mtu make sure kwamba unakuwa aware na hivi vitu before huja take the bigger risk. Lakini pia kitu kingine ni kwamba mtu ukiwa unafanya kuchagua broker, lazima ujue specifically broker inatokea nchi gani, kwa sababu kama kwa Tanzania bado hatuna broker, na hata hizi zinazokuja zina open office. Lazima mtu ujue kwamba ni nchi gani specifically inatoka na ujue founder ni nani. Kujua reputation ya founder ikija kwenye mambo ya online trading platforms pamoja na brokerage ni kitu cha muhimu sana sana sana, kwa sababu kuna mtu ambaye ana open a broker ila ashafanya vitu huko nyuma ambavyo vinaweza vikakusaidia kuproject ni kitu gani kinakuja mbele. Wapo watu nakuta tunaona brokerage zao zinakuja huku Afrika, ila tunajua kabisa kwamba huyu mtu kashakuwa na prop firm mbili tatu na zikaanguka, hata kama zilikuwa sio kwamba ameweka yeye as face of the company, alikuwa ameweka mtu mwingine as face of the company, lakini prop firm ilikuwa ni yake. Sasa unapata mashaka kwamba kama mtu anaweza kufanya hivi kwenye the same same industry, vipi kwenye hii biashara yake? Vipi siku biashara yake ikayumba, akaamua kuondoka kwenye biashara? Mtu unakuwa umeishia kupoteza pesa yako, kwa sababu at the end of the day huwa tunaangalia pia swala la regulation kwamba broker amekuwa regulated wapi, ila nowadays regulation sio kigezo cha kwamba huyo broker ni mzuri. Broker anaweza akawa na regulations zote, amejiregister kila sehemu, ila at the end of the day hata kama mtu utaanzisha broker leo, then uwe na mtaji wako, uwe na pesa ya kuhonga hapa pale kule, unapata regulations as soon as possible. Kwa hiyo swala la regulations, je, broker akawa anakushawishi kwa sababu ana regulation ya wapi ya wapi, hii ndio regulation bora zaidi. Hizo regulation zote wanatoa tu pesa wanalipia, then wanapata access kirahisi kabisa. Na broker anaweza akawa kwenye regulation kubwa kabisa duniani, lakini bado akaprovide service mbaya, bado akawa na charges ambazo sio rafiki kwa traders, bado anaweza akawa na sheria ambazo sio nzuri, kwa sababu at the end of the day hizi regulation zina make sure kwamba zile taratibu broker alizoziweka atazifuata. Kwa kama taratibu za broker tayari ni mbaya, kama tayari ana sheria ambazo anakutaka wewe uzikubali before haujafungua account na umeshazikubali, hakuna kitu regulation itafanya endapo utapitia changamoto zozote. Lakini at the end of the day, mtu uko Tanzania huku umedeposit dola yako 5,000, umepata changamoto ambayo inakutaka uende kwenye regulation Uholanzi huko, ni ngumu sana kutoka Tanzania kwenda Uholanzi kwa kufuatilia dola 5,000 au kwenda ukafungue kesi ukafanye hivi. Hata kama utafungua kesi, at the end of the day tunasema kama ni vitani na mna panga moja, basi wenyewe wameshika kwenye mpini, wewe ndio umeshika kwenye makali, kwa sababu wenyewe wana capital, wana kila resources ambazo wanaweza wakatumia kuweza kukuwin regardless utafanya kwenda kwenye hizo regulations, regardless utaenda mahakamani, utaenda popote. Kwa at the end of the day ni wewe tu kuweza kuwa makini na kuchagua yule broker ambaye atakupa kila kitu ambacho unakitaka, na hamtofika huko kwenye level ya kwenda kwenye regulations, hamtofika kwenye level ya kupelekana mahakamani ndio this stuff. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu zaidi, lazima ufanye diversification, kwamba uwe na account zaidi ya broker mmoja. Na hichi ni kitu ambacho hata mimi mara zote huwa nakifanya, iwe ni kwenye prop firm, iwe ni kwenye brokerage. Nikiwa na trade lazima nijue kabisa kwamba nitakuwa na broker watatu, wanne, watano, nitakuwa na prop firm tatu, nne, tano. Of course wakati mtu unaanza inaweza ikawa ni changamoto sana kwa sababu capital ni kidogo, ila mimi capital tu mtu akiwa nayo kuanzia 1,000 nitamrecommend awe na account kwa broker tofauti, kwa sababu hizi brokerage at the end of the day ni biashara za watu. Kwa hiyo kama ni biashara za watu, nao kama zilivyo biashara nyingine, kuna wakati wanaweza kupitia changamoto, kuna wakati biashara inaweza kufa. Kwa hiyo endapo itafika stage biashara itakufa na wewe mtaji wako wote umeusukuma kwa broker mmoja, hiyo itakuwa ni changamoto kubwa sana sana sana. Kwa hiyo lazima umake sure unakuwa na account kwenye broker zaidi ya mmoja. Na hapa sio tu swala la Brokerage kufa. Of course ziko brokerage nyingi zilikuwepo na sasa hivi hazipo, lakini kuna swala lingine kwamba brokerage labda na technical issue, wanakuambia siku 2 inabidi waifix. Broker unakuta wanaongeza servers, broker wanakuwa na hivi vitu ambavyo ni very very normal, au kipindi fulani una experience kitu labda server zao haziko stable, basi unakuwa na brokers wengine ambao una trade. Yaani changamoto ya broker isifanye iaffect biashara yako moja kwa moja. Biashara yako inatakiwa iaffect na wewe na sio na external factors nyingine. Na kitu kingine ambacho ni lazima ukifanyie consideration ukiwa unachagua broker, lazima pia uweze kuangalia kwamba huyu broker ana trading platform gani. Na hapa mara zote mimi nitakushauri kutrade kwenye platform ambayo sio ya broker. Wapo brokers ambao wana platform zao kabisa. Unakuta broker X ana platform yake anaita X, broker Y ana platform yake anaita Y, na unaweza kutrade kwenye hizo platform. That is not something I can recommend. Trade kwenye platform ambazo tunaziita ni third party platform. Nenda kwenye MetaTrader, nenda kwenye cTrader, huko MetaTrader inaweza kama MetaTrader 4, MetaTrader 5, it is fine, ila usije kwenda kutrade kwenye platform ya broker, kwa sababu ukitrade kwenye platform ya broker, broker anakuwa na control ya kila kitu. Hii kuna baadhi ya nchi even hairuhusiwi. Na sio hivyo tu, kuna baadhi ya nchi even broker inabidi awe na liquidity provider. Ni concept the same tu hapa, kwamba kwa nini wanaweka hivyo, ni ili kuondoa ile conflict of interest, kwamba bwana wewe uwe na mtu mwingine ambaye atakuwa responsible na losses and profit za traders. Lakini sasa hapa broker akiwa na trading platform ambayo ndio unatumia, ana chances za kufanya chochote ambacho anaamua. Akiamua sasa hivi au ukiwa unaweka orders ziwe zina load, inatokea hivyo. Akiamua kuwe na slippage kubwa, ni rahisi, tofauti na kwenye hizi platform nyingine. Lakini pia hizi platform za most of brokers ndio kitu ambacho kimekuja kipya, kwa hiyo still bado haziko stable sana. Of course watasema ni stable ni nini, lakini not compared na platform ambazo zipo kwa muda mrefu kama MetaTrader 4, MetaTrader 5, cTrader, hizo. Then kitu kingine ambacho huwa tunakiangalia sana ni minimum deposit ya broker. Unaweza ukachagua the right broker, lakini ukakuta minimum deposit ni tofauti na ile ambayo wewe ulikuwa unaitizamia. Zipo brokerage minimum deposit ni 100, zipo nyingine ni 200, zipo nyingine ni 500, nyingine ni 2000 kwenda mbele. Sasa hapa ni kwamba sio kwamba broker mwenye kiwango kidogo cha deposit ndio broker sahihi. Tena of course hawa ndio most of time sio sahihi kabisa, kwa sababu wanajua ili mtu aweze kutrade professionally unatakiwa uwe na capital nzuri, lakini wanakuambia kwamba even dola 10, even dola 20, wewe njoo tutatrade kwetu vizuri, tutakupa leverage unlimited. Ila wanajua kisa kwamba with this leverage unlimited, then capital yako ni dola 10, tumekuruhusu deposit, utaenda kuipoteza, ila wanakuruhusu. Kwa kutokana tu na hali ya maisha, sometimes tu hauna capital nzuri, unaweza ukachukua kutumia hao broker, lakini lazima uangalie broker ambaye unamudu ile minimum deposit ambayo ameweka. Na kitu kingine pia ambacho ni cha msingi sana kuconsider ni njia za deposit na withdraw. Na hapa kwenye njia za deposit na withdraw, personally kama mtu una trade serious, una trade for a living, sidhani kama ni sahihi kwako kuconvinsiwa kwenda kwa broker eti kwa sababu ana mobile payment. Of course sometimes ni nzuri, zinarahisisha. Unakuta mtu unapata withdraw more instant, inakuwa ni one way, lakini kwa Tanzania sasa hivi even this way sio njia ambayo ni stable sana na inaweza kuwepo muda mrefu. Unakuta broker huyu ameweka, muda mfupi ametoa, broker huyu ameweka, muda mfupi ametoa, broker huyu ameweka, muda mfupi ametoa. Hivi vitu vitakuwa stable labda pale ambapo tutapata regulatory bodies na vitu kama hivyo. Lakini kwa hapa mimi mara zote huwa na prefer cryptocurrency. Kwa nini na prefer crypto? Kwa sababu cha kwanza rate ni nzuri, cha pili hakuna makato kama ambayo yapo benki, lakini cha tatu ukipata any amount unaweza kuitoa instantly. Sasa unakuta mtu anatumia M-Pesa, una trade vizuri, siku umepata trade labda winning streak imekupa dola 600,000, dola 200,000, hauwezi ukazitoa kwa M-Pesa, Na ndo hapa sasa unakuja unakuta broker anakuambia hauwezi kubadili payment gateway ambayo ulitumia mwanzo. Kama ulitumia M-Pesa kudeposit, inabidi utumie M-Pesa ku withdraw. Unajikuta inakupasa uspendi miaka hata 5 kutoa pesa zako ambazo umezifanyia kazi kwa bidii, kitu ambacho sio correct. Kwa hiyo ni better from the beginning uweze kuchagua payment gateway ambayo in any way itakuwa on your favor. Endapo utapata pesa nyingi, endapo utapata pesa kidogo, itakuwa ni sawa. Na nikisema kwenye rates inamaanisha kwamba leo unatoa pesa kwa crypto labda dola 1000, unaweza kupata mpaka 2700, unaweza kupata mpaka 2800, sometimes unafika mpaka 2900 kwa dola moja. Ila ukija benki au ukija M-Pesa ni very low, unakuta 2650, labda ikienda mbali sana 2700. Yaani benki ambayo itakupa rate 2700 ni chache sana. Unakuta kuna benki nyingine wanaita convection charges, kwamba wanakuchaji pale utakapotumiwa pesa kutoka nje kuja kwenye akaunti yako. Kwa hiyo unakuta hiyo ni changamoto kubwa sana na ni lazima uifanyie consideration pia. Na kitu kingine ambacho hiki ni cha mwisho tunatake into consideration ikiwa tunachagua broker ni huwa tunaangalia types za accounts ambazo broker ana provide, lakini at the same time huwa tunaangalia leverage ambayo broker ana provide. Lazima ni leverage ambayo inaendana na malengo yako. Kwa hiyo hapa kwenye types za accounts kuna wale ambao wana prefer Muslim accounts, kuna wale ambao wana prefer free swap accounts, kuna wale ambao wana prefer accounts zenye labda spread ndogo zaidi, lakini labda broker anakuchaji commission. Kuna wale ambao wana prefer, kila mtu ana preference zake. Kwa hiyo lazima uangalie una prefer nini, uende kwa broker ambaye ana provide vitu ambavyo una prefer. The same kwenye leverage, uangalie kwa bwana, mimi kutokana na capital yangu na risk appetite ambayo niko nayo nahitaji leverage kiasi gani. Kwa kutrade professionally leverage kuanzia 1 ratio 100, 1 ratio 30, hiyo ni leverage na kutosha kabisa. Kama mtu hauna haya mambo ya kuflip account and all this stuff, you don't need 1 ratio unlimited, you don't need 1 ratio 3000. Unataka tu leverage ya kawaida kabisa kuweza kuwa profitable. Kwa lazima hilo ulifanyie pia consideration kwa ukaribu. Baada ya kujifunza hivi vitu vyote hapa, kitu cha mwisho ambacho nitakuinsist sana ni kwamba nowadays broker wana invest pesa nyingi sana kuweza kufanya matangazo, kuweza kukushawishi wewe uweze kuregister kwao, kuweza kufungua account kwao. Whether ni broker anaweza kawa ni sahihi au sio sahihi. Broker ana invest a lot of money kufanya seminars, kukuleta kwenye all these events. Lengo kubwa ni wewe uweze kudeposit pesa yako kwa broker. Sasa baada ya kujua namna ya kuchagua broker, usije ukahisi kujua kuchagua broker ndio utaenda kuwa profitable kwenye market. Kuwa profitable ni a different story. Hapa tunaanza na hii foundation ya kujua kuchagua broker ili pesa yako uende ukatrade kwa broker sahihi. Kwenye course of course nimeelezea zaidi na kwa mifano kwenye hii topic ya broker, na nimeelezea vitu vingi tofauti na vitu ambavyo viko hapa. Lakini in general kitu unachotakiwa ukifahamu ni kwamba usije ukatoka hapa ukaenda kuchagua broker ukaenda kudeposit pesa kwa sababu umejifunza namna ya kuchagua broker. Usije ukashawishiwa na all these brokers ukaweka pesa yako, ili ufike kwenye stage ambayo unasema sasa naweza kufund pesa yangu kwa broker. Ni stage ambayo mtu uwe na confidence kwamba unaweza kutrade consistently, uwe na confidence kwamba nina maarifa ambayo anaweza kanisaidia mimi kuweza kumanage emotions zangu, maarifa ambayo yataweza kusaidia mimi kuweza kumanage risk yangu, maarifa ambayo yatanisaidia mimi kuweza kumanage capital yangu, kuweza kumanage trades, maarifa ambayo yatanisaidia mimi kuweza kupredict direction ya market vizuri zaidi na kuwa na good winning rate. Kwa hiyo bila hivi vitu there is no way utakuwa profitable hata kama utachagua a most reputable broker duniani. Hakuna wewe utaweza kuwa profitable. Na kwa kuweza kufika kwenye hivi vitu vyote mpaka mtu aweze kupata profitability, next step sasa ambayo nimeelezea kwenye video nyingi sana ambazo zimepita, na tutakuwa tukiendelea kujifunza zaidi kwenye video zijazo. Lakini hii step ya kwenda kuwa kwenye profitability ni step ambayo lazima uinvest nguvu yako, uinvest muda wako, uinvest pesa yako ili kuweza kupata maarifa ambayo ni sahihi.
Lakini ukitoka hapo, lazima uweze kuinvest pia muda wa kutosha ili uweze kumaster hayo maarifa ambayo umeyapata, kwa sababu kuna gap kubwa sana kati ya kuwa na information na kuweza kufanya information zikupe matokeo sahihi kwenye forex market. Kwa lazima mtu ujue hivyo vitu, na hapa ni pale ambapo watu wengi wanakuwa na rush, wanataka nimejifunza namna ya kuchagua broker, nimejifunza forex siku 2, nimeenda kwenye seminar nikashawishiwa nifungue account ni register kwa broker, tayari ameshaenda all in kwenye kudeposit pesa yake, mpaka ufike kwenye stage ya kwamba nafanya maamuzi ya kudeposit my hard earned money to broker, lazima uwe umefanya tathmini ya uwezo wako binafsi. Lazima uwe umejua kabisa kwamba 100% au even if it is not 100, basi hata 80%, 70% mimi nitaenda ku make it, hata kama sitaenda kufaidika kwenye kila trade ambayo ninaichukua, lakini overall nitaenda kuwa profitable trader. Hata kama mtu atakushawishi vipi, usije ukategemea uwezo wa mtu mwingine ndio ulete profitability kwenye trading account yako. Uwezo wako binafsi unatakiwa ulete profitability kwenye trading account yako. Hicho ni kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa ukiconsider. Nimeelezea sana kuhusu watu kuweza kukushawishi kwa sababu kumekuwa na kundi kubwa sana la wahanga ambao wanashawishiwa deposit pesa. Maskini unakuta mtu sio competent kabisa, mtu zipo very small basics hajui, lakini alisha fund pesa kwa broker. Kwa hiyo weza kushare hii video na watu wengi waweze kuepuka hili wimbi la watu kubwa wanao deposit pesa zao kwa broker bila kuwa na maarifa sahihi, watu ambao wanaenda kwenye hizi seminars kuweza kushawishiwa bila kuwa na all this information ambayo nimezieleza hapa. Lakini zaidi zaidi, usisahau kulike, kusubscribe ili usiweze kukosa video inayofuata, lakini hata kucomment niweze kupata views zako za namna gani umejifunza vitu kwenye hii video, na tuweze kuprovide more videos like this and even more than this kwenye next episode. Then what I can say, see you and all the best in your trading.